Kwako, ninaomba mtu anisomee tafadhali. Matthew 14, 4:19. Matthew 4:19.
Mathayo Mtakatifu 4:19.
Yes.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nifuateni. Kwanza, kitu cha kwanza mfuate. Lakini unapomfuata ni nini kinafuata? Anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Unaokoka, Mungu anakukubali jinsi ulivyo. Anakukubali na dhambi zako zote. Lakini unapokuja, kubali process. Kubali Yesu akutengeneze, akufanye kiumbe kipya. Na katika hiyo process, sio process rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunaogopa process. Tumekaa chini. Tunaogopa kwa sababu unaenda kupitia mambo magumu. Unaona ni kana kwamba hii siwezi. Wacha tu niachane nayo. Ni ndoto ngapi ambazo tumeziacha? Ni maono mangapi ambayo tumewaacha? Leo hii Mungu amenena na wewe vizuri. Amekwambia kwamba kesho you are going to be a financier. Wewe unaenda kusimamia, kushughulikia mambo ya kanisa, kusimamia miradi ya kanisa. Lakini kwa sababu hauvumilii katika process, ulipata mahali mlango wa nyuma, ukaingilia kazi mlango wa nyuma. Vumilia, Mungu akupatie kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, Mungu akupitishe katika process yake vizuri. Na unapofika mbele hautawahi regret. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja ninataka kukuambia, usiwahi ruka step moja. Maana utakapoiruka ukifika huko mbele itakukumbusha tu kurudi nyuma. Ni lazima utarudi utengeneze. Ni lazima utarudi upitie ile process ambayo Mungu alitaka wewe upitie. Bwana Yesu asifiwe. So tuvumilie. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninataka katika kila jambo unalopitia, wacha haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kukua. Bwana Yesu asifiwe. Katika kukua kwako ndipo baraka pia zinainuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kubali mawazo yako ya grow. Kubali Mungu aachilie hekima ndani mwako. Yusufu angeenda vile alikuwa, sidhani kama angesimamia mataifa hayo yote. Lakini Mungu alimpitisha katika hiyo, akamuingiza katika gereza, akimtoa, anamleta. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kwa ajili ya kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamtengeneza, alikuwa anamfanyia kitu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo wewe process kidogo umeogopa, kitambo umetoka. Umeachilia maono yako. Kama ni ndoa umewacha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoto zako za kukuwa mtumishi wa Mungu umewacha. Haleluya. Kama bado wewe ni muombezi ambaye unaingia katika nyumba ya Mungu, unafika na unaanza kuuliza eti watu wako wangapi kwa kanisa, bado hujafika kwa process. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika ni mahali ambapo Mungu atakuwa amekutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiingia katika nyumba hii ukose watu, wewe utaabudu tu, maana umepitia process yote vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uanze, ninapoongea maneno hayo, anza kupiga hesabu katika kichwa chako. Ni ndoto ngapi umeziacha zimeenda? Ni vitu vingapi umeviacha vimetoweka katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mangapi umeachilia yamekwenda katika maisha yako kwa sababu ya kutofuata process? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukimbilia kimbilia mbele, kubali Mungu akutengeneze. Kubali Baba akutengeneze vile yeye mwenyewe anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kubali upitishwe katika hiyo moto, haitakuua, inakutengeneza ili kesho unaposimama katika madhabahu watu waone ya kwamba kuna Mungu ndani ya huyu mwanamke na kuna Mungu ndani ya huyu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo process yote siyo ya kukuua. Na Mungu pia anaalau baraka zingine zikuje katika maisha yetu, zinakuja kulingana na the growth ambayo una grow.
Umekuwa umefikia kiwango gani? Ama bado wewe ni mtoto, unataka tu kunyweshwa maziwa kuanzia Januari mpaka Disemba, na unataka usimame uhubiri, utahubiria nani? Bwana Yesu asifiwe. Process yote ya Yusufu inatuonyesha ya kwamba despite ni muda gani, Yusufu alikaa miaka 13 ndiposa awekwe kuwekwa minister, na Mungu alijua sasa this is the right time, maana akili yake imeumbika sawasawa. Kama ni mwanamke ako upright, kila kitu kiko sawa, ninaweza nikamtumia sasa kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unataka uamke leo, uokoke leo na ushike microphone uhubiri kama Pastor Dalmas, useme fire na watu waanguke. Wewe chunga. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kwa process yako, omba polepole ukiendelea kumtegemea Mungu. Omba polepole ukiendelea kumtegemea Mungu. Anza kujiuliza tu katika moyo wako, ni mangapi umewacha ninapoelekea kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingapi umeachilia vimeenda katika maisha yako? Ni ndoto ngapi umeachilia zimetoweka katika maisha yako kwa sababu ya kutofuata process? Kubali Mungu akutengeneze, akukomaishe yeye mwenyewe na akusimamishe yeye mwenyewe, akutoe nje, usijitoe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mama yangu, vumilia dada yangu. Haijalishi ni mambo mangapi unapitia, haijalishi ni vitu vingapi unapitia, haijalishi umekuwa unatusiwa kiwango gani. Kila mtu ana process yake. Nimetangulia nikisema vumilia process yako. Kama ni wakati wa kukosa, vumilia ukose, maana Mungu labda anakutengeneza. Wakati utakapopata pesa, hautapita mtu ambaye anaombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hautapita mtu hana nguo na umwache atembee uchi. Hautapita mtu hana kiatu na umwache aende, maana kuna wakati ulitembea bila kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Hautapita mtu na gari umwagie matope na maji, maana kuna wakati hata wewe ulikuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutengeneza sote for greatness, na ninataka kila mtu atambue njia yake na kila mtu uelewe process yako ni gani. Labda sio kama ya Yusufu ya kuwekwa gerezani na kutolewa, labda ni nyingine, lakini elewa kuanzia leo, elewa leo Mungu anafanya nini katika maisha yako. Elewa ni nini Mungu anafanya katika ndoa yako. Elewa ni nini Mungu anakutengeneza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninapenda kusema hivi, kuna wakati kabla niokoke, by the way, nilikuwa na mdomo sana. Ungekuja, nilikuwa na mdomo ingine mbaya sana, na ulikuwa ukinipita mdomo tunaamua mkono. Pia Mungu alikuwa amenipea nguvu kiasi, so ungenishinda hapa na tunaamua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati niliokoka mara ya kwanza, mimi ninapanda mlimani eti naombea mume wangu aache ulevi. Sauti niliyoisikia, Mungu aliniambia, mama, si uniruhusu nikutengeneze wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nifanye nini? Nikutengeneze wewe kwanza. Labda umekaa hivi unalia tu mume wako, na maybe shida ni wewe hapa. Hautulii, ukianza kuongea ni kama cherehani. Bwana Yesu asifiwe. Hauna full stop, hauna koma, hauna wewe unaendanga tu. Na labda Mungu akanakupitisha kwa hii process, akupitisha kwa kufunga, na unajua kufunga huwa inanyenyekeza mtu. Ushaipata mtu mwenye amefunga siku 7 anaongea ongea? Hakuna, haezi. Utakuwa uko kimya kabisa. Mungu anataka kutengeneze unyamaze ili yeye mwenyewe aanze kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anza tu kutafakari ndani ya moyo wako, ni process gani ambayo Mungu akanafanya katika maisha yako, na ni kitu kipi ambacho Mungu akanatengeneza kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tuache kulalamika lalamika. Pitia process yako kwa uzuri na ujikubali jinsi ulivyo. Mungu akutengeneze vile ulivyo, akufikishe mahali ambapo anataka, na ninajua kwamba ipo siku utasimama kama Yusufu.
Bwana Yesu asifiwe. Na utahubiri hayo mataifa ambayo unaona unahubiria, utahubiri hata upite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nyumba utajenga hata zipite zile ambazo uliziona, kwa sababu ya kukubali process. Haleluya. Mungu anaponena na mtumishi wake Musa ya kwamba ataenda kuokoa wana wa Israeli, alinena na Musa akiwa wapi? Katika boma la baba yake Mungu. Ana attend kwa mifugo ya baba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimruhusu aende ashughulikie mifugo, maana alijua wana wa Israeli ni vichwa ngumu, wangemsumbua kwa barabara. Ndio maana alimweka na kondoo, mbuzi, kila kitu, yaani azoee kusumbuliwa kichwa. So hata wana wa Israeli wakisumbua yako tu sawa, anaziona kama kondoo za baba Mungu yake. Bwana Yesu asifiwe. So hata leo akiwapata wameinua kitu ingine wako wanaabudu, anarudi tu kwa Mungu anawaambia Baba wasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamtengeneza. Haleluya. Sasa wewe unataka ufike katika hatima yako, lakini hutaki kutengenezwa. Utafika vipi mama yangu? Ni lazima tukubali Mungu atutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tu tusimame kwa miguu yetu. Ninataka tu kwa dakika kama tatu. Mwambie tu Baba mwenyewe akufinyange jinsi yapendavyo, akutengeneze jinsi yapendavyo. Maybe kuna process umekuwa unapitia na wewe unaona ni kana kwamba ni ya kukutesa, ni ya kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja na habari hii siku hii ya leo ya kwamba Mungu akupatie nguvu ya kuvumilia katika process yako. Hata watu katika kazi yako wakusimange kiwango gani, ni Mungu amejua wewe inafaa usimamie hiyo kazi. Ndio maana anaruhusu wafanyikazi wenzako wakuone ni kana kwamba wewe haufai mahali pale. Mungu ameruhusu mandugu zako wakuone ni kana kwamba haufai katika hilo boma. Anakutengeneza for greatness one day. Anakutengeneza ili ukasimamie mahali siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tu Mungu katika process hii, labda umekuwa unalalamika sana. Umekuwa unaambia Mungu, haya machungu yote ninayopitia ni machungu ya nini? But it is a process. God is making you to your greatness. Mwambie Baba, sitalalamika tena. Sitalalamika tena. Baba, sitanung'unika tena, maana ni process ya kukutengeneza. Huwa tunaimba mbele za Mungu kila wakati, Baba nifinyange. Wakati anapoanza kukufinyanga, tunaanza kulalamika, tunaanza kulialia, tunaanza kunung'unika mbele za Mungu. Let us allow the process of God to take place in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe Na mambo makuu yapitayo hata fahamu zetu kama wanadamu. Asante wema wako, asante kwa neno lako. Neno lako mfalme wa ajabu unasema ya kwamba halikuji bure na halikurudii bure, mfalme wa ajabu. Ninaomba Mungu mwaminifu katika nyumba hii, kama kuna mtu alikuwa anaanza kupoteza tumaini katika maisha yake, Jehova, ninaomba ukapate kumtia nguvu na kumsimamisha katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba wa mbinguni akakutie nguvu na akakusongesha katika hatua nyingine. Wacha Jehova akasimame pamoja nawe katika kila hali unayopitia. Kama ni magonjwa labda ulikuwa umepitia, unaanza kujiuliza maswali mengi, anza kuelewa ya kwamba Mungu ni mwaminifu, na katika neno lake anasema katika Yeremia 29:11 ya kwamba mipango yake kila wakati ni mizuri kwetu na ni mipango ya kutufanikisha. Hakuna chochote ambacho Mungu atawachilia juu yako cha kukumaliza. Ninaomba tu mchana wa leo ya kwamba Mungu akutie nguvu, ukapitie katika hiyo process katika utukufu wa Mungu. Mungu akakutie nguvu. Kama ulikuwa unataka kuzama, Mungu akakusimamishe tena. Jehova akakusimamishe tena na akatembee pamoja nawe. Baba, achilia neema yako juu ya watu wako, achilia kibali chako juu yao. Wanapotoka mahali hapa, wanatoka viumbe tena tofauti ambao wametiwa nguvu kama mtumishi wako Yusufu. Wanaenda kupitia hiyo process bila mashauku yoyote Baba. Wanaenda kusimama katika familia zao, haijalishi ni familia yako imekuacha. Jehova anasema yeye ni rafiki mwema, kila wakati atasimama pamoja nawe, atakutembeza katika safari yote na hata kuacha kamwe. Wewe simama tu mkamilifu na umtegemee Mungu. Asante mfalme mwema, maana wewe ni Ebeneza, wastahili heshima na utukufu Baba, na ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Funga tu macho yako, nataka kuomba na mtu mmoja mahali hapa. Funga tu macho yako. Kuna mtu mahali hapa alikuwa ame give up, amesema nimechoka, sitaweza tena. Neno limekuja katikati yetu na Bwana anataka kukuinua tena. Naona mbingu imefunguka kwa ajili yako wewe tu mmoja ambaye Bwana amekusudia, na anaachilia nguvu ndani ya maisha yako, anaachilia nguvu ya kusonga mbele, anaachilia nguvu itakubeba. Nguvu zimetoka kwa Baba mwenyewe, toka kwenye kiti cha enzi. Naona nguvu za Mungu zinashuka juu ya mtu, zinashuka juu ya mtu, zinashuka juu ya mtu, zinashuka juu ya mtu. Nguvu za Mungu zinashuka ndani ya maisha yako na zinaanza kukutetea, zinaanza kukupigania, zinaanza kukusimamisha tena. Wewe si wa kushindwa, wewe utashinda. Katilibidebakosakayante. Naachilia nguvu hizo juu yako mara ya kwanza, zikupiganie vita hivyo, zikushindie vita hivyo. Naachilia nguvu za Mungu mara ya pili. Nguvu ndio hizo kwenye anga, nguvu ndio hizo kwenye anga, nguvu ndio hizo kwenye anga. Mara ya pili inasababisha ushindi ndani ya maisha yako mahali ulikuwa umechoka. Mara ya tatu, pokea nguvu, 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 pokea nguvu. Mara ya nne, naachilia nguvu ndani mwako, ndani mwako, nguvu ya maombi. Wewe ambaye ulikuwa umenyang'anywa maombi, maombi yako imeenda chini kwa sababu ya hali. Leo Bwana anarejesha, leo Bwana anarejesha, leo Bwana anarejesha. Pokea nguvu za Mungu mara ya tano. Nguvu ndio hizo kwenye anga, Natuma nguvu kwenye anga hili, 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 tokea kwenye malango hayo hadi malango haya, nabadilisha anga hii, inafanyika nguvu za Mungu, inafanyika nguvu za Mungu, inafanyika nguvu za Mungu, inafanyika nguvu za Mungu. Wewe ambaye ulikuwa umeshushwa, wewe ambaye ulikuwa umeshushwa, wewe ambaye ulikuwa una give up, wewe ambaye umelia kwa muda, wewe ambaye umekosa tumaini, na achilia nguvu, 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 nguvu ndani mwako. Inuka na uangaze tena. Na ni kwa Yesu Kristo naomba watu wa Mungu wakifunguliwa, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri.